Sisemi kitu. Kuna times fulani in life unaweza ka kitu ikukumbusha kitu ingine, unajua? Nilicheki mazee, kulikuwa na verbal exchange between super activist na super hustler mtandao, nikajiambia ake nani hawa watu wamenikumbusha movie fulani ya power yenye iko about kukuwa released. Ndio leo nini naongea about. Cheki hii trailer juu ni noma, design ya noma sana, eh? This November, two enemies, DP Pluto, Boniface Mangori,
One lawyer.
Lawyer Kilokumi, on case.
Ah, Boniface amenizoea vile tunaendelea hivi. Money has been poured bwana.
I don't care who he is. I don't care what he does. I'm going to say it as it is.
Atajua yeye ndio Boniface na mimi ni Babyface. Eh.
Mimi siogopi mtu. Whether you are a born thug, whether you are born hustler, whatever born you are, I am Boni. I am a bona fide activist and I know this.
This Boni bwana, na niseme ukweli, kuanzia leo I have a bone to pick with him.
Eh,
I have a bone to pick with him bwana.
Mheshimiwa Boniface amefanya nini?
Hmm? Eh, wacha hata kufanya bwana, vitu anasema wewe.
Huyu jamaa anajulikana ameiba mashamba.
I am the DP, sikatai, yes, the directing producer wa Mshamba Shape Up.
And to tell you the truth, which I know and I can stand by. Hizo vipindi zote zilikuwa idea za wenyewe, ni kuiba aliiba, we know.
Bwana, kwani nikiproduce kipindi ya mashamba inamaanisha nimeiba mashamba bwana? Eh? Mpaka lini, mpaka lini bwana?
And because of this cutthroat competition kwa industry, that's why he had to kill JJ.
Ati oh, mara oh ati nimeua JJ. Ah, si bwana, as a producing director bwana. Kama kipindi yako haina ratings, hii kipindi JJ, Judge Judy, kama haina ratings bwana, unafanya nini? Na si unatoa nitaendelea kuweka kipindi kwa runinga na haina ratings bwana, mpaka lini? Ati mimi nikammaliza JJ. Eh?
In fact, hata hii kipindi ya Mshamba Shape Up, whatever was being done there is that alikuwa anaiba viazi za wenyewe. He stole these things.
Watu kila siku oh, wamechuna viazi, ati ameharibu shamba la viazi, ameiba shamba. Mpaka saa ngapi bwana? Eh? Si watu kila siku wana chips funga. Watu wana chips funga left, right and center every day. Umeona mtu akisuiwa kwa sababu ya kuharibu viazi? Sijaona mtu akishutumiwa. Kwa nini mimi? Ama chips si viazi?
Eh, ah, sasa tufanye nini?
Chips si viazi mheshimiwa. Chips si viazi. Eh? Ah, vile inaonekana hivi bwana, na sipendelei. Sue him. You must sue him for defamation.
Hakuna defamation ilifanyika. What happened is that defamation happens to people of good character, si ndio? And we all know only actors have good character, si ndio? Si ndio? He's just a producer come director. He has no character. Anasema defamation, defamation kitu gani?
Anafaa kunilipa kwa kuniharibia jina bwana.
Kazi ya producer ni kuproduce vipindi ndio watazamaji waongee kuzihusu, si ndio? Criticize everything, si ndio? Otherwise, this guy amekuwa akituiba.
Na akijiona kichwa ngumu ati hawezi lipa, mkumbushe bwana, hii tuko na nafasi 7,000, hata yeye anaweza lala huko ndani.
Na hata nikiwekwa ndani, nitahakikisha nikiwa ndani these programs are not watched, ndio ratings zishuke and everybody will have that program slashed out, si ndio? Si ndio? We know our rights.
Captain Amefika. Coming soon to the law court near you.